Hello, jina langu naitwa Isaac Mzava kutoka Rance Online TV. Leo hii tuko Sabasaba hapa mkoani Morogoro tukizungumza machache na mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Atajitambulisha, atatueleza machache. Baada ya hapo tutaendelea kujua mengi kuhusiana na yeye. Karibu.
Asante. Majina yangu naitwa Fikiri Nehemia, ni mwenyekiti wa Umoja wa Nyimbo za Injili mkoa wa Morogoro. Ninasali kanisa la FPCT Yerusalem. Nina furaha sana kukutana na leo na Alliance TV. Yeah.
Labda tu uzungumzie mziki wa Injili. Mziki wa Injili ni moja kati ya mziki ambao unapewa heshima nchini Tanzania na serikali pia inautambua kwa kupitia COSOTA, kwa maana wanamziki wa nyimbo za Injili wanasajiliwa pale COSOTA ili nyimbo zao ziweze kutambulika na waweze kunufaika zaidi. Ni nini unazungumza kuhusiana na COSOTA na wanamziki wa Injili hapa Morogoro?
Kwanza binafsi nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa awamu ya sita, mama yetu Mama Samia Suluhu, kwa namna ambavyo amebadilisha uongozi. COSOTA imeanza kutambua waimbaji wa nyimbo za Injili, na ukiangalia kikawaida tu kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wamefanya vizuri kuliko waimbaji wa secular. Kwa maana hata zile fedha ambazo wamezitoa, imeonekana waimbaji wa Injili wamefanya vizuri kuliko watu wengine. Niwapongeze sana, wamechukua hatua nzuri na wametusaidia kwa sehemu kubwa, na sisi tumeweza kuona kumbe hata sisi wa nyimbo za Injili, kumbe hata huko duniani ambapo tunatamani waje kwa Yesu wamepokelewa, tunapokelewa vizuri. Na kingine ambacho ninakiona kwa upande wa COSOTA, wametusaidia sana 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 sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunashindwa kufanya vitu kwa quality, yani kufanya vitu kwa ukubwa. Sasa hivi inatupelekea sasa tunaanza kufanya vitu kwa ukubwa, ili sisi hata zile hela ambazo tunazowekeza kwa namna moja nyingine ifike nyakati fulani ambavyo tuendelee kuwahudumia watu wengine kwa kupata fedha zingine. Yeah.
Okay, sawa. Baada ya kujua hayo, nataka kujua umoja wa wanamziki wa Injili hapa Morogoro. Tufahamu ulianza lini, tufahamu najishughulisha na nini, nani na yupi ambaye yupo, ili kusudi yule ambaye yuko pale nyumbani anahitaji na yeye kuingia katika umoja huu, nini akifanye ili kuwa pamoja nanyi. Karibu.
Waimbaji wa Morogoro tuna umoja wetu unaitwa Morogoro Gospel Singers kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni Umoja wa Nyimbo za Injili mkoa wa Morogoro. Ilikuwa ni 2019 ndio tulipoanzisha huo umoja wetu. Waimbaji tuko wengi, yupo dada Devota Sanga, Lydia Masai, wakina Filipo Masai, wapo Baraka Isa, wakina Daudi Kweka, wapo waimbaji wengi ambao tunaunda umoja huo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumeunga umoja huo. Kuna namna ambavyo tumetembea kwa sehemu kubwa sana tofauti na nyuma. Mwanzo mtu alikuwa ukifanya kama ni tamasha la mwimbaji binafsi, inakuwa inakuchukulia ugumu sana kumpigia simu moja moja, naomba unisaidie uje. Lakini sasa hivi mtu akifanya kama ni anazindua au anafanya jambo lake au anakuwa amefiwa, anapopata taifa moja ana uwezo wa kuwajulisha na watu wengine na kupata waimbaji wengi tofauti na mwanzo alikuwa anaweza mtu akatumia nguvu. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo, na tumefanya vitu vikubwa sana. Kujiunga unatoa tu taarifa tu, ni mradi tu unatambulika kanisa husika na kanisa lako linakufahamu, baba yako wa kiroho tumfahamu. Hiyo itakusababisha uingie kwenye umoja, na taratibu zingine kama ukinitafuta basi tutakupa taarifa zingine.
Okay, lakini pia tunataka kufahamu zaidi huu umoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa mkoani Morogoro. Je, uko rasmi, unatambulika na serikali? Lakini pia mtu anapotaka kuingia na kujiunga na umoja huu, je, kuna mikataba ambayo mtu huyu anasainishwa au zile kazi zake anazozifanya za umoja ananufaika nazo vipi? Kwa hiyo tumsikilize kiongozi Fikiri Nehemia aweze kutueleza na kutupitisha kuhusiana na hilo ili tuweze kujua zaidi umoja huu.
Kuna umoja wetu, ukitaka kujiunga lazima kuna fomu tunakupa. Tunakupa ile fomu, unakubaliana na masharti ambayo sisi tumejiwekea. Lakini manufaa kwa kifupi ambayo tunaweza nikaelezea kwa kifupi, ukiwa umeingia kwenye umoja wetu, kuna namna ambavyo wewe ukiwa umeingia, ukiwa unazindua, itatulazimu sisi wote tuchange kwa ajili ya kukusupport wewe.
Lakini pia kwenye umoja wetu, ukiwa umeingia kwenye umoja wetu, tutakusaidia kufahamiana na watu wengi kwa muda mfupi kutokana na mazingira yako au ambao utakuwa umefanyaje umeingia. Hizo ni faida kubwa ambazo tunaweza, lakini pia ukiwa umefiwa tunakuchangia, tunafanya vitu vingi vingi, mradi lengo kubwa manufaa ambayo utakayopata ujisikie uko sehemu ya umoja huo na upate manufaa kwa ajili ya umoja wetu ya.
Okay, umezungumzia matamasha na matamasha ni moja kati ya jambo ambalo linamsababisha mwimbaji kufanya vizuri na kujitangaza zaidi. Mwaka 2022, nini mipango yenu kama umoja wa waimbaji wa Injili hapa mjini Morogoro kuhusiana na matamasha? Lakini pia wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni ipi mipango yako mwaka 2022 kuhusiana na matamasha hususan yanayofanyika ndani ya makanisa hapa Morogoro na nje ya Morogoro? Karibu.
Asante. Kwanza nianze kwa upande wa umoja. Kwa upande wa umoja, kila mwaka mwezi wa tatu huwaga tunaenda kuona watoto yatima, tunaenda tunajichanga sisi wenyewe na kutafuta wadau, marafiki zetu, ile hela na ile na vile vitu ambavyo tumevipata tunaenda kwenye vituo vya watoto yatima. Tumeshaenda Amani Center, tumeenda Eric Foundation, tumeenda na kituo cha kipo kinaitwa Mihayo pia pale tumeenda. Hivyo ni vituo ambavyo tumewahi kuvifikia. Lakini kitu kingine ambacho tunafanya kama umoja, tunaandaa mikutano ambayo mikutano tunaenda nje ya mji, lakini inakuwa ni Morogoro. Tunaenda tunafanya huko mikutano, watu wanaokoka. Lengo ni kuwaleta watu kwa Yesu, lakini kutangaza huduma yetu na kutambulisha umoja wetu katika mkoa wetu wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla. Lakini katika mwaka ni hivyo vitu viwili, lakini cha kuongeza cha tatu huwa tunafanya tamasha kwa maana ya umoja. Tunafanya kama mfano jana, mwaka jana tulifanya ya miaka miwili, nafikiri mwaka huu tena tutafanya miaka mitatu. Ndio ambavyo tunaendelea kuspidi kwa namna hiyo kwa ajili ya kutambulisha umoja na kujijenga sisi na kuweka uhusiano mzuri kama waimbaji wa mkoa wa Morogoro. Lakini kama mimi binafsi namshukuru Mungu, nichukue pia nafasi hii. Wiki ijayo tarehe 18 ambayo itakuwa ni Ijumaa, tutafanya mkesha mkubwa ambao jina lake inaitwa Usiku wa Mguso. Usiku wa Mguso tutakuwa tuna waimbaji wengi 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 wa kutoka maeneo tofauti. Bukoba atakuwepo MV Bukoba, anaitwa Samuel MV Bukoba, lakini Morogoro hapa tutakuwa kuna waimbaji wa kina Rizzy Smart, atakuwepo Peter Mshana, atakuwepo Mpoki, atakuwepo Fadhili Panja, watakuwepo vikundi vingi na wanavyuo wote wa Morogoro pia tutakutana katika kanisa la FPCT Yerusalemu. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambao unanitazama muda huu kwamba mkesha huo utakuwa ni mkesha wa tofauti ambao haujawahi kutokea. Watu wengi wamezoea kwenda kwenye mikesha, lakini naamini huu mkesha ukija kuna kitu cha tofauti ambacho tutaondoka nacho. Lakini kutoka kuna sarakasi, kutoka kuna dancing, watu wataimba, watu watamwabudu Mungu, watu watakuwa na neno la Mungu, tujifunza vitu vingi. Lakini pia Alliance TV online watakuwepo. Karibuni sana, karibuni sana ya.
Ya, asante sana. Kwa kumalizia tu, nahitaji tufahamu machache na yule ambaye anatutazama pia ana hamu ya kujua kwa idadi wale ambao wamesajiliwa kwenye ule umoja kwa hapa Morogoro wako wangapi, lakini pia kwa jenda tujue wanawake ni wangapi, wanaume ni wangapi, lakini pia tujue mna mipango gani ambayo mmeipanga in case kama atatokea labda mdhamini kama meneja anataka kuwa manage, je, mna katiba ambayo inawaongoza nyinyi? Na je, mlishawahi kwenda labda serikalini kwa ajili ya kupata usajili hususan kwa afisa tamaduni labda wa manispaa ya Morogoro? Hem, tuweke wazi kuhusiana na hilo.
Na niwaambie tu umoja wetu wa Morogoro tumeshafuata prosesi zote kwa maana ya kusajiliwa na katiba tunayo, kwa maana hata mtu anayekuja kwa maana ya kujijoin kwenye umoja wetu lazima tutampa ile katiba pia ataipitia kwa wepesi, na ili aweze kujifunza na aweze kuisoma ili asikurupuke tu kuingia kwa namna ambavyo sisi tumejipangia kama umoja wetu. Lakini kikubwa ambacho tunakifanya sisi, lengo letu tunatamani tupate waimbaji wengi na waimbaji tofauti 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 waweze kujijoin na endelee kupata matunda kama waimbaji wa Morogoro, kama wazaliwa wa Morogoro, kama waimbaji ambao wanatumika katika mkoa wetu wa Morogoro. Kingine ambacho umeniuliza kwamba tuko wangapi, tuko 78. Tuko 78. Tuko 78. Wanaume wako 50, wanawake wako 28, tuko 78 kwenye umoja wetu ambao tunajua kabisa hawa tuko kwenye umoja nao ambao tunatumika nao kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Asante sana, umetueleza vizuri. La mwisho, kama utakutana na waziri husika anayehusiana na masuala ya utamaduni pamoja na masuala yote ya mziki, nini utakachomwambia? Au ikatokea ukakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, nini neno lako moja utakalomwambia kama kiongozi?
Kikubwa ambacho naweza nikamwambia kama kiongozi wa kwenye upande wa kusimamia kazi za waimbaji kwa maana in general secular na gospel, kwamba waendelee kutusupport kama waimbaji. Sisi wenyewe tunatamani kama waimbaji wa gospel tuendelee kuwafikia watu wengi wanapokuja kuwekeza kwenye umoja wetu, wanapokuja kuwekeza kwenye umoja, hata kama itakuwa ni mikoa mingine, kuna namna ambavyo tutatembea, kuna namna ambavyo tutaendelea kukua, kuna namna ambavyo tutaendelea kuwafikia watu, na tukiendelea kuwafikia watu kwamba tutatengeneza watu vizazi na vizazi ambavyo vitakuja kuitengeneza taifa ambalo itakuwa lenye amani, itakuwa ni taifa lenye nguvu, itakuwa ni taifa ambalo linamtumikia Mungu. Kikubwa tu niwaambie kama itamfikia hii clip mama yetu Mama Samia kwamba mama, tunaomba utuwekeze kwenye upande wa Injili, kwenye upande wa gospel, kwa namna ambavyo tubadilishe kizazi chetu hichi, tuendelee kumtumikia Mungu, tuwe tuna taifa ambalo linamjua Mungu. Hakika naamini utakuwa na taifa nzuri.
Toka Sabasaba Manispaa ya Morogoro. Jina langu naitwa Isaac Mzava. Tukutane siku nyingine tena tufanye mahojiano pamoja na mwanamuziki wa Injili atakayefuata. Nyuma ya kamera alikuwa Sudi. Hii ni Lance Online TV.